Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakallahu ahla Jibrahima muallima falam tashtaki fi ddahri yawman taalluma sabarta ala dunya fasahta musallama. Amma ba'd, watukufu wa Kiislamu, mimi mada yangu ni kuhimiza kusoma ilmu ya mirathi, kwa sababu leo ilmu ya mirathi ni ilmu ambayo imekuwa adimu kusoma, kusomeshwa na kutumiwa, na hali hii inapelekea watu kurithishana kinyume na Mwenyezi Mungu anavyotaka. Matokeo yake ni kuwapa watu haki ambazo si zao, na hii ni kuwadhulumu wenye haki zao, na ni hasara kubwa siku ya Kiyama. Sasa ni nini sheria inatuambia kuhusiana na ilmu ya mirathi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, taallamu lfaraidha, jifundisheni ilmu ya mafungu, waalimuhu, na ifundisheni ilmu hiyo. Wa fi riwayatin, na katika upokezi mwingine, waallimuha nnasa, na wafundisheni mafungu hayo watu. Fa inni mruun maqbudhun, hakika mimi ni mtu mwenye kuchukuliwa, yaani ni mwenye kufa. Wa inna lilma, na hakika ilmu sayukbadhu, itachukuliwa. Watadhharu lfitan, na zitadhihiri fitna. Hata yakhtalifa ithnani fi lfaridati, mpaka watakhilifiana watu wawili katika fungu. Fala yajidani, hawatokuta man, mtu ambaye yaqdi, atahukumu bainahuma, kati ya wawili hao. Rawahu lhakim wa sahaha isnadahu. Hadithi hii ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inatuonyesha kwamba ni lazima tusome kwanza ilmu ya mirathi ili tuijue, na kisha tuwasomeshe watu waijue ili itumike katika jamii zetu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii tamko la kujifundisha ilmu ya mirathi kaleta jengo la taallama, tafaala, taallama, yataallamu, taallam, taalluman, mutaallimun, mutaallamu. Na jengo hili lina maana nyingi, lakini hapa lina maana ya takallufi, na maana ya takallufi ni tahsilu lmatlubi shay'an ba'da shay'in, ni kupatikana chenye kutakwa kitu baada ya kitu, kimoja baada ya kimoja, ukitoka hiki waja hiki. Kwa hiyo basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha tuyasome mafungu ya mirathi moja baada ya moja ili tuyafahamu, na tukisha yafahamu, kitendo cha kuwasomesha watu ilmu ya mirathi au mafungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakileta katika jengo la allama, faala, allama, yuallimu, allim, taaliman. Unaonaje? Muallimun, muallam. Na jengo hili hapa lina maana ya takthir, wingi. Kwa hivyo basi tendo hili la kuwasomesha watu wa ilmu ya mirathi lifanyike kwa wingi. Ndugu zangu Waislamu, katika somo la balagha kuna insha na habari. Insha imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni inshau talabi, sehemu ya pili ni inshau ghairu talabi. Na hii ni inshau talabi, ni ipi hiyo? Waalimuha nnasa, kwa sababu ni fi'lu amri, na inshau talabi ni ile ambayo kwamba yastad'i matluban, yalingania chenye kutakwa, ghaira hasili, isiyokuwa chenye kupatikana, fi itiqadi mutakallimi, katika itikadi ya mwenye kuzungumza, wakta talabi, wakati wa kutaka.
Kuzungumza, lakini chaweza kikapatikana baada ya kumaliza kusema. Mfano, wamwambia mwenye kula kula, huko kula, wakati huo wasema neno kula, kulikuwa bado hakujapatikana kitendo cha kula. Kwa hivyo hapa katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha kwamba wakati yeye anasema waalimuhu au waalimuha nasa, anatuonyesha kwamba vitendo hivi viwili, yaani cha kujifundisha elimu ya mirathi au mafungu na cha kuwafundisha watu hayo mafungu au elimu ya mirathi, vyote viwili havijapatikana wakati huo. Ndio maana akasema kwa Uarabu huu ili vile vifanywe. Na hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema fa inni mru'un maqbudun, hakika mimi ni mtu mwenye kuchukuliwa, yaani ni mwenye kufa. Hii ni habari. Ikiwa anaeleza habari hiyo ni mtu ambaye anaipinga habari hiyo, basi habari yake ni lazima itiwe taukidi moja au zaidi ya moja. Lakini hapa anayehutubiwa ni Waislamu, na Waislamu hawapingi jambo la kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari hii kati ya taukidi? Kwa sababu pale ilipokuwa wao wana hali ya kuto kujifundisha elimu ya mirathi na kusomesha, basi ni kama mtu ambaye anapinga kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuona kwamba Mtume yupo atatufutia masala ya mirathi, kwa hivyo hakuna haja ya kusoma. Ndio Mtume akatia taukidi maneno haya kwa taukidi moja, tanzilu ghairi lmukiri manzilata lmukiri, tanzilu ghairi lmukiri, kumteremsha asiyekuwa mwenye kupinga, manzilata lmukiri, daraja la mwenye kupinga. Sallu ala nabi. Ndugu zangu Waislamu, inatakiwa tusome sana ilmu ya mirathi ili tuitumie katika jamii zetu, na isipotumika elimu ya mirathi katika jamii zetu, basi tutakuwa twadhulumiana katika kugawana mali zilizoachwa na marehemu zetu, na tutakuwa twawapa mali watu wasiostahili kupewa, na hii ni kosa, tutakwenda wajibika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huku kugawana mirathi ni dini, yaani tukigawana mirathi Kiislamu tutakuwa tumetekeleza moja kati ya maamrisho ya dini yetu. Na hii ilmu ya mirathi ni nusu nzima ya ilmu, kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba taallamu faraidha, jifundisheni ilmu ya mafungu, fa innahu, hakika hiyo ilmu ya mafungu, min dinikum, ni katika dini yenu, wa innahu, na hakika hayo mafungu, nisfu ilmi, na hakika hiyo ilmu ya mafungu nisfu ilmi, ni nusu ya ilmu. Wa innahu, na hakika hiyo ilmu ya mafungu, awwalu ilmi yuzau min ummati, ni mwanzo wa ilmu ambayo itavuliwa katika umati wangu. Sallu ala nabi. Wamehilifiana wanawachuoni katika tafsiri ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema innahu nisfu ilmi, hakika hiyo ilmu ya mafungu ni nusu ya ilmu. Wamehilifiana wanawachuoni juu ya kauli hii, lakini kauli nzuri zaidi ya kauli hizo ni kwamba ilmu hiyo ni nusu ya ilmu biitibari hali, kwa kuzingatia hali. Fa inna hala nnasi ithnani, hakika hali za watu ni mbili, hayatu na hali ya uhai, wa wafatu na hali ya kufa. Falfaraidhu, mafungu, tataalaku bihali wafati, yanafungamana na hali ya kufa. Wasairu lulumi, na baki ya ilmu nyingine, tataalaku bihali hayati, zafungamana na hali ya uhai. Kauli hii ina maana ya kwamba watu wana hali mbili, hali ya uhai na hali ya kufa. Hii ilmu ya mafungu au ya mirathi ni ilmu inayohusika na kurithi mali ya mtu aliyekufa, kwa hivyo yahusiana na kifo.
Na hizi ilmu nyingine zote za husika na matendo ya mtu aliyekuwa hai, si kwa sababu ya kifo cha mtu. Kwa hivyo za husika na uhai. Kwa hivyo basi, kwa mazingatio haya inatuonyesha kwamba elimu ya mirathi ni elimu inayohusika na nusu nzima ya hali za watu mbili. Haya ndiyo maana ya kusema ni nusu ya ilmu. Ndugu zangu Waislamu, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika mafundisho yake, na tujue ya kwamba ipo siku moja ambayo tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kugawa mirathi ameshagawa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika mafundisho yake, na tujue ya kwamba ipo siku moja ambayo tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, hakika Mwenyezi Mungu amempa kila mwenye haki haki yake. Ala, jueni na mjitahadhari, la wasiyata, hapana la wasiyata, hapana usia liwarithin, kwa ajili ya mwenye kurithi. Kwa hivyo tunapoichukua haki ya mtu tukaikengeusa kwa mwingine, tayari hii ni dhulma haramu. Kwa mfano, watoto wa nje ya ndoa hawa hawarithi mali ya baba, hawa hawarithi mali ya baba yao. Lau walirithi mali ya baba, basi wanawadhulumu hawa wenye kurithi, hawa wenye kurithi mali ya baba huyu. Lakini jamii zetu za leo zawafanya watoto wa nje ya ndoa nao pia ni wenye kurithi mali za baba zao. Sallu ala nabi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa makemeo makali katika Qur'an, Suratu Nisa aya 13 na 14, tilka hududullah wa man yutii llaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa lahu adhabun muhin. Wa